Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa kikosi cha Young Africans Ally Kamwe amezungumza kuhusiana na mambo mengi kuhusu klabu ya Young Africans hususan kuelekea kwenye michezo ambayo iko mbele yao. Wana michezo ya Azam Sports Federation ikiwemo mchezo dhidi ya maafande wa Tanzania Prisons siku ya Ijumaa, lakini pia wana mechi ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na kupa nukuu ya kile ambacho amekizungumza Ally Kamwe kuelekea kwenye michezo hiyo. Kwanza kabisa anasema ili wao Yanga wafuzu robo finali hawahitaji kusubiri hesabu za klabu nyingine kama wenzao. Bila shaka ile alikuwa anatupa dongo upande wa pili. Anasema wao wanatakiwa kushinda mechi zao dhidi ya Bamako na US Monastir ili kusonga hatua inayofuata ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Anasema lile nyomi na kile ambacho kimetokea kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe, kwa maana upande wa mashabiki inatakiwa kiwe mara mbili katika mchezo wao dhidi ya Real Bamako, na safari hii wanakwenda na slogan ya full shangwe, twendeni tukaujaze uwanja wa Mkapa, na shangwe inatakiwa iwe kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya 90. Kwa hiyo wananchi bana kwenye mechi dhidi ya Real Bamako wanakwenda tofauti kidogo, na slogan yao itakuwa ni full shangwe, ndio slogan ambayo kimsingi wanakwenda kuitumia. Anasema bana kesho pale Buguruni Chama wanakwenda kuzindua rasmi kampeni ya hamasa kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Bamako, na wanawalika pia wanayanga wote waje watazame uzinduzi wa hamasa ya klabu Young Africans ili wakaujaze uwanja wa Mkapa. Wanaanzia Buguruni Chama ndiko ambako shughuli inakwenda kuanza pale. Lakini pia amezungumza masuala kadha kadhalika akisema kwamba wao siku hiyo ya Jumatano pale Benjamin Mkapa wanakwenda kushinda mchezo wao dhidi ya Real Bamako na kufikisha alama 7 kwenye kundi lao, na Bamako wanapaswa waje wafahamu kuwa Yanga ni hatari wanapokuwa nyumbani kwa lile shangwe ambalo pamoja watalionyesha na wataujaza uwanja kwa full house, lakini pia shangwe litakwenda kuwa kubwa kweli kweli. Anasema mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons wa kombe la FA utachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex, na hii imekuja baada ya uwanja wao wa nyumbani kwa Mkapa Stadium kuwa katika ukarabati. Kwa hivyo wao wamechagua uwanja wa Azam Complex kama uwanja wao wa nyumbani kwenye michezo ya ndani hapa, kwa maana wakianza na mchezo wa Azam Sports Federation Cup, lakini mechi za CAF na za ligi kuu wamesema kwamba zitachezwa uwanja wa Mkapa. Huyu ni afisa habari wa kikosi cha wananchi Young Africans Ally Kamwe akizungumza kuhusiana na masuala mengi. Kama kupata nafasi ya kumfuatilia kujua kile ambacho alikizungumza kwa uchache, hayo ndio yale ambayo ameyazungumza. Amezungumza kuhusiana na mchezo wa Real Bamako, kampeni zao zikianza kesho, si ndivyo? Lakini pia akizungumza kwamba wanakuja na slogan gani, slogan yao hivi sasa ikiwa ni full shangwe. Bila shaka utakuwa umepata picha kujua namna gani ambavyo wananchi wamejipanga kuelekea kuikabili Real Bamako kutoka pale Mali. Mchezo ukifanyika Jumatano inayokuja ndio mechi yao inafanyika, kwa maana tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2023. Mimi ni Tonova mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Ziko nyingi za kushare na wewe mitandao yetu ya kijamii pia Facebook, Instagram na Twitter ni VOT_media. Asante, enjoy, uwe na wakati mwema.